Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi sallallahu wa muhayyan kashamsi minka mudhi'un asfarat anhu laylatun gharra'u. Sallallahu. Uso wa mtume, uso wa mtume, uso wa mtume kama jua hilo anga lake linapotokana humo usoni mwake, inapambanua, inapambanua, inapambanua hiyo nuru ya wajihi wake. Usiku mtukufu ulobora kwa anga jema. Lailatul Maulid alladhi kana lid-din sururun biyawmin wazdihau. Allah
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Siku alozawa, siku alozawa, siku alozawa mtume katika dini, imekuwa furaha kubwa mno mbinguni na chini. Tangu mchana we, tangu mchana we, tangu mchana we Jumatatu hata na jioni, walitafahari jamii dunia nzima. Yaumana يوم نالت
يوم نال
يوم نالت يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار ما لم تنله النساء. صلى الله. Siku alopewa, siku alopewa, siku alopewa na kupata nyingi fakharia, ni binti Wahabi kwa kumzaa mwanabia. Fakhari ambayo, fakhari ambayo, fakhari ambayo wasopewa wanawake pia. Nani kama yeye Amina amezaa mwema. Hadha القيام.
Allah.
هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف.
Allah.
هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف. الشريف. هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة ذو رواية وروية صلى الله. Wamependelea mashekhe, wamenena vyema, utapopafika mahala hapo simama, pauza wa wake Mtume ni taadhima. Wamethibitisha waalimu wa dunia nzima, kheri nyingi sana, kheri nyingi sana zake nguyo na nyingi baraka, anayemtukuza Mtume dhati kwa hakika, na upewa haja, na upewa haja makusudi anayoyataka, amemuahidi kumpae Mola Karima, linukishe vyema, linukishe vyema ya Ilahi Mola Raufu, kaburi la Bwana lizidishie harufu, kila kinukiacho na kinukiacho uzuri na utukufu, nazo ni rehema na salamu kwa tumwa Karima.
Allah.
هذا
اللهم إن العيش عيش الآخرة،
الله
فارحم الأنصار هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف. أئمة ذو رواية وروية، فطوبى فطوبى
فطوبى فطوبى فطوبى فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. عطر الله، عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Ni yale maneno yanayosema lan nasbir ala ta'amin wahid. Siku hizo Bani Israeli wameteremshiwa manna na salwa, ambao ni kundi la ndege na vyakula kama tende vinatua kwenye miti. Baadaye wanamwambia Musa, lan nasbir ala ta'amin wahid. Hiki chakula kinachotoka huko, kwanza expiry date yake iko wapi? Mna mapenzi gani wewe na Mungu mpaka mnatuletea hiki? Ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ard. Mwambie Mungu wako, sio Mungu wetu, mwambie mlezi wako atutolee vya hapa hapa. Min baqaliha, alete ngano bwana, wa qithaiha, min baqliha, alete mboga mboga, wa qithaiha, na matango, wa fumiha, na ngano, wa adasiha, na adas, wa basaliha, na vitunguu, pengine tengeneze kachumbari ya biriani. Sasa leo tumezoea mashallah kupata maneno mazuri ya Maulid Barzanji na tilawati al-Qur'ani, lakini leo tumesikia kaswida mbalimbali pia, alhamdulillah. Kwa hiyo wametubadilishia dhauq, testi ya kusikiliza, japo sisi tusingesema tumechoka chakula cha sampuli moja, lakini kwa kifupi alhamdulillah tumeenjoy sana. Allah akulipeni. Muda umepita, lakini muda umepita kwa faida. Muda ni kama barafu, ukiweka kwenye chombo, ukiweka chini itayeyuka tu, lakini inatengeneza matope. Ukiweka kwenye chombo itayeyuka tu, lakini italeta maji baridi. Kwa hiyo time zinapita, lakini time hii imepita kwa faida. Alhamdulillah, tunashukuru juu ya jambo hilo. Ndugu zangu wapenzi, hii ni sehemu ya kwanza baada ya kutoka sala ya Ijumaa. Tunachomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi pamoja na wenza wangu hawa, atustareheshe kwa sababu ya kuitukuza siku ya Ijumaa, kwa sababu tumeamuriwa hayo. Dhalika waman yu'azzimu hurumatillah, pahala pengine sha'air Allah, pakasema fahuwa min taqwa alqulubu, pahala pengine pakaambiwa fahuwa khairun inda rabbih. Waman yu'azzimu sha'air Allah, na yule atakayetukuza zile ishara kubwa kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa min taqwa alqulub, huu ndo uchamungu wa nyoyoni hasa. Dhalika waman yu'azzimu hurumatillah, vivyo hivyo atakayetukuza vitakatifu vya Allah, fahuwa khairun inda rabbih, basi hili ni jambo tukufu kwa Mola wake. Mufti wa Saudia Saleh Uthaymeen rahimahullah anasema hurumatillah amakin almuhtaram. Neno hurumatillah, vitakatifu vya Mungu, akasema ni Ile miji mitukufu au zile sehemu tukufu tukufu zile ukizitukuza, ili ni jambo bora. Ukifika Maka ukaitukuza ni jambo bora. Na shekhe, ukifika pale Maka, shakhsia dhikrayati, lazima imani ikupande. Ukifikiria hapa ndo Hijri Ismail, hapa ndo Kaaba, hapa ukifika, walillahi alhamdu, lazima kuna mambo yatakuhisi wewe. Mwenyezi Mungu atupeleke Maka inshallah.
Amin, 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 amin.
Sisi kwetu ni fahari kwenda Maka. Lakini akaendelea kusema hurumati llah ashkhasul muhtaramin, wale watu watukufu ni sehemu ya hurumati llah, kama kumtukuza baba, kuna fadhila kumtukuza mama, kuna fadhila kuwatukuza mashekhe, kuna fadhila kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwisho akasema hurumati llahi almawasim muhtaram, ile miusimu mitukufu, kuitukuza Lailatul Qadr, kuitukuza siku ya Arafa, kuzitukuza ayamillah, siku za Ramadhani, lakini pia kuitukuza siku ya Ijumaa. Mimi nilivyokuwa Kiwalani, hali yangu ni hii, lakini ilikuwa duni zaidi. Basi tokea kuona maneno haya ya Sheikh Saleh Uthaymeen, nikatiania hii Ijumaa iwe shangwe kwangu kiasi ambacho hata watoto wangu ni waandae ndani ya moyo kwamba Ijumaa wasiichukulie ni ya kawaida.
Allah,
Basi kila Ijumaa nilikuwa naenda Ilala nanunua biriani, na si uwezo wetu, ili kusudi tu watoto watahawal, waisubirie Ijumaa kwa hamu. Kama utashindwa kutukuza siku za mawalidi, mazazi ya Mtume, basi kuna siku hizi za Ijumaa hizi. Basi hizi siku za Ijumaa, Shekhe Kheri, nikawa hii Ijumaa naitukuza. Kila Ijumaa ni siku lazima baada ya Ijumaa tujitahidi kula vizuri kuliko siku zote za wiki. Basi Mungu wa ajabu sana, Jalla Jalal, mpaka inakaribia ile Alhamisi naona sijapata hela ya kufanya mambo kesho, na watoto hurudi shule mapema kuifurahia kwa shangwe Ijumaa. Basi ule muda haufiki, Allah ananipa tu. Basi haijawahi kudondoka, na kila Ijumaa inamzidi mwenziwe. Basi mpaka leo ikazishika kasi mpaka leo. Ndio maana hii siku ya Ijumaa naiadhimisha, kwa sababu Allah anasema fa huwa khairun inda rabbihi au fahuwa min taqwa alqulub, ni uchamungu wa nyoyo. Mtume si anasema taqwa hahuna, uchamungu uko hapa. Basi miongoni mwa huo uchamungu wa hapa almawasim muhtaram, kuzitukuza hizi siku. Sasa na hapa tumeendelea na jambo hili, tunazidi kuliboresha. Leo Ijumaa twairekodi kabisa. Ilikuwa ikiliwa pilau na watu wawili watatu, sasa hivi inaliwa na mahshar na makusanyiko, na inaendelea na kughaniwa sauti nzuri kama hivi na durusu kidogo. Tunafurahia wote kwa ajili ya Ijumaa. Sasa hata wajaji, hata inshallah wahame mazingira haya, midamu huu uradi. Siku moja hapa nafikiri Sheikh Saimu Ijumaa iliyopita akasema inshallah hapa katikati tujitahidi tukutaneni tena vikao vyetu. Lakini Ijumaa mwingine akamwambia Ijumaa ni uradi wetu. Nilifurahi sana lile neno. Sasa Allah siku ya Ijumaa lazima aiweke vizuri vizuri. Na basi wacheni nikuambieni, hesabu zetu za wiki ni zile zile, lakini wallahi kila ikifikia Ijumaa Mungu ananipa sababu ya kadri ya watu wote watakaohudhuria, ili nani apate nauli, nani asiondoke mguu chuma. Ile taadhima ya Ijumaa.
Allah,
Kwa hiyo na hii isiishie hapa, iendelee.
insha Allah.
Iendelee. Mimi nimeweka azma nikasema, nyumbani mwangu humu nitafute zile history za matukio ya Kiislamu kwamba hata ifikie siku moja kama Ramadhani 17 sijui ni 14, isubiriwe kwa hamu kwamba leo kuna tukio la Badri, tukio la Hunaini lilikuwa lini, tukio la Uhud lilikuwa lini. Hizi zote hizi ziwe zijulikanwe.
Basi zikiwa zinaendelea hizi hali itakuwa nzuri sana. Lakini la mwisho mniombee Mungu. La mwisho mniombee Mungu kwa kuiheshimu siku ya Ijumaa. Na muomba Mungu kila Ijumaa tusikae sehemu kama hii, mara watu wengine wanapita. Mtaona tu. Mimi naona Ijumaa imenitoa mbali. Usidharau katika kheri. Unajua Mwenyezi Mungu apenda japo amali ndogo lakini yenye kudumu. Na muomba Mungu fikra zangu ikifika Ijumaa isiwe sehemu kama hii, mara ikunjwe kamera mtu apite, isiwe hivi tena. Nataka tuwe sehemu kwenye garden kubwa, kwenye maswimi makubwa ya kuogelea, ya kujiachia, ya kufurahi, ya kucheza mipira, ya kufukuzana. Yaani siku ya Ijumaa mashehe wa enjoy. Allah anaweza hawezi?
Anaweza sana.
Sasa hili litakuja insha Allah, hili litakuja kwa 100%. Lazima tuna mambo yetu ya kufurahi bana. Na zisiwe Ijumaa kavukavu kama hizi, takiwa tumwekeshe Omar Muhia maiki ambayo yenyewe inamjadili, inamtia mdadi. Isiwe kavukavu kama hivi. Kipiga kule inarudi kule, na akiwa anafanya vitu vyake huku anajiona. Inshallah kwa fadhila na utukufu wa siku ya Ijumaa mambo yatakuwa.
Amina inshallah.
Na bado tunazidi kumwomba Allah kila anayekuja kufurahi kwa ajili ya Ijumaa pia akiondoka mifuko imejaa.
Amina inshallah.
Kwa sababu kuna mtu mmoja nilimwalika nikamwambia, shekhe, njoo inshallah Ijumaa tuswali pamoja, tukae pamoja. Akanambia, shekhe, nikija huko hakuna biriani? Anakambia kwa ajili ya Ijumaa usiulize vitu kama hivyo, chakula cha mtume iko. Aliniambia maneno alinihuzunisha, asema natamani kuja lakini siji, kwa sababu nikija nkila ilo tonge halitoshuka. Leo tuna siku ya pili nyumbani hatujatia kitu.
Allahu akbar.
Sasa hata nikija nkila, nikamwambia inshallah njoo ule na utalia na familia yako.
Allahu akbar.
Na utalia na familia yako. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu kila mmoja aridhike kupitia hii Ijumaa tukufu inshallah. Inshallah wafurahie makameramani mpaka wanaoshutiwa vile vile. Allah tujalie kila la kheri. Tunakoma hapa, tumefunga Ijumaa kwa kihivi. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh, tutieni mafuta.